Watu wanasema maisha ni vile jinsi ambavyo unaji-express kwa watu, jinsi ambavyo unajionyesha kwa watu, jinsi ambavyo unaishi na watu, ndivyo aina ya maisha yako yalivyo. Lakini pia ni vitu ambavyo kama unavipenda sana kuvifanya, lakini ndio inaashiria aina hiyo ya maisha. Sina uhakika sana katika hili, lakini nataka tumzungumzie binti mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Zabibu Sudi. Zabibu Sudi aliweza kuimba kaswida ya Gubu la Mawifi, akizungumzia athari mbalimbali ambazo wanazipata wanawake ambao wanaingia katika ndoa, hususan kwa mawifi zao. Lakini ni kaswida ambayo iliweza kufanya vizuri sana wakiwa wameshirikiana na Abdulhamidi Fanani, ambako walifanya kazi hii kwa ushirikiano mkubwa sana, lakini pia iliwafanya wafike mbali, lakini pia ni moja ya kaswida ambayo iliweza kumpa jina Zabibu Sudi. Lakini baada pia Zabibu Sudi huyu huyu ambaye aliimba Gubu la Mawifi, baada ya kuingia kwenye ndoa na yeye tukamwona amepotea kabisa. Je, Gubu la Mawifi aliloliimba ndilo ambalo limekwenda kumkuta katika ndoa huku aliko? Mbona hatumsikii? Shida ni nini? Lakini pia wana jambo kubwa ambalo linakuja hivi karibuni, siku za usoni, ambao wanazungumzia kwenda kuwafariji mayatima. Nini kimempoteza Gubu la Mawifi na nini anataraji kutuletea katika siku ya kuwafariji watoto yatima? Mimi naitwa Marsalum. Huyu hapa Zabibu Sudi atuambie nini kimemfanya kae kimya kwa muda mrefu. Gubu la Mawifi aliloliimba ndilo ambalo analiishi yeye hivi sasa hivi au nini? Lakini katika hili tamasha nini amekuja nacho kipya? Karibu twende pamoja tuweze kumsikia nini ambacho anakizungumzia katika hilo. Mimi naitwa Marsalum kutoka Thamarat TV. Endelee kuwa pamoja. Huyu hapa Zabibu Sudi. Zabibu Sudi ni mmoja wa wasanii ambao wanapatikana katika crew ya Darusauti, lakini pia moja ya kazi ambayo iliweza kukutambulisha kama Zabibu Sudi wa Darusauti ni Gubu la Mawifi. Na hivi sasa tunaelekea katika tamasha la watoto yatima Morogoro ya Kijani. Zabibu hatujamsikia kwa muda mrefu sana, na hii ilikuja kujidhihirisha pale tu baada na yeye kuingia kwenye ndoa. Je, kile ambacho likiimba kwenye Gubu la Mawifi ndicho ambacho kimekwenda kukukuta huko mpaka pia sasa hivi hatukusikii tena katika ulingo wa kaswida, au shida ilikuwa ni nini?
Hapana, nimezama kasida tulitoa nyingi, sema nyingine bado hazijatoka.
Okay.
Kuingia kwenye ndoa wala hakujanifanya kwamba niache, hapana, ila nilipumzika tu kidogo, kwa sababu
Huenda kile ulichokimba kwenye Gubu la Mawifi, kashikashi ambazo wanakutana mawifi kwenye ndoa zao, huenda na wewe kimekukuta huko, na ndio maana ukaamua kuwa kimya katika ulingo wa kaswida, kwa sababu toka umeingia kwenye ndoa mpaka sasa hivi hatujasikia kazi yoyote wala hatujasikia Zabibu kwamba ana project yoyote mpya anahitaji kuifanya.
hapana, kwanza Gubu la Mawifi lilivyoimbwa kwa maadhi ni kwa mtu ambaye hajawahi kupata mtoto, lakini mi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mtoto, ninaye mtoto. Na kuhusu mawifi, alhamdulillah, sina mawifi hao wa kunifanyia vituko, sina, namshukuru Mwenyezi
Okay. Lakini pia wanawake wengi ambao walikuwa katika ulingo wa kaswida ambao walikuwa wanafanya vizuri, hapa tunazungumzia wale ambao walikuwa wanafanya vizuri na ambao walikuwa na majina makubwa, huwa wakiingia tu kwenye ndoa, suala la burudani ya kaswida ndiko ambako linafia hapo hapo.
Mungu.
Na kwako pia tumeliona hili limejitokeza, kwa sababu baada ya kuingia huko Sudi, Zabibu sio yule ambao tulikuwa tunamjua zamani. Sasa hivi amekuwa Zabibu wa kusikika tu kwenye Gubu la Mawifi. Tofauti na hapo huwezi kutambua tena uwepo wa Zabibu.
Na mi naweza nikatoa experience yangu mimi.
Okay.
Unajua kipindi cha Gubu la Mawifi mimi nilikuwa sijaolewa na wala nilikuwa sina mahusiano yoyote ambayo kwamba yananifanya kwamba mimi nishindwe kufocus kufanya kazi ama yani unajua ni kuimba ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nakipenda.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na, yani niseme sikuwa na ile mtu ambaye anaweza kunizuia zaidi ya mzazi wangu, sababu nilikuwa kipindi kile mamangu alikuwa hai, kwa kama ruhusa nilikuwa naipata kutoka kwa mzazi wangu, na mzazi huwa anaangalia kitu ambacho mtoto anakipenda kukifanya na ambacho anaona kwamba hakina madhara kwake yeye, anakuruhusu kufanya. Ila ukishaingia kwenye ndoa kuna utofauti kidogo, kwa maana vitu vingi Yani vitu vingi, yani ni lazima utake ruhusa kutoka kwa yule mtu. Umeona? Yani lazima utake ruhusa kutoka kwa mumeo, yani iko hivyo.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi Zabibu anazuiliwa.
Yani unajua ukishaolewa unakuwa huna kauli hiyo ambayo mtu mwingine anaweza akasema labda hivi mbona hatumuoni nini, yani unakuwa uko kwenye himaya ya mtu. Kwa ni lazima utake ruhusa.
Ambaye unaishi naye sasa hivi alikuwa hatambui kazi ambayo unaifanya au kitu ambacho ulikuwa unakifanya.
Anatambua na kwenye video ya Gubu la Mawifi alikuwepo. Kwa hiyo lakini yeye hajanikataza mimi kuimba.
Sasa.
Sema naweza nikasema kwamba kuna yani unajua crew yangu mimi iko mbali, iko Morogoro, mimi niko Dar.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukafanya kurekodi kasida nyingi ambazo ziko studio ambazo hazijatoka. Watu wanaijua hiyo Gubu la Mawifi, ila nyingine juzi ni tumeitoa. Kwa yani ziko nyingi, lakini kwa sababu crew yangu mimi iko mbali, kwa sometimes hata kama nataka kufanya mazoezi na wawia ugumu, unajua hatuwezi kufanya mazoezi online.
Okay. Haya sasa,
Yani kwa mpaka tukutane, tuonane.
okay, na moja ya vitu ambavyo huwa vinawavuta watu hasa ni kwenda kuwaona wale watu ambao wao wanawapenda au wanafanya kazi nzuri. Zabibu amekuwa kimya kwa muda mrefu. Kaswida ambayo ilimtambulisha katika ulingo huu wa burudani ni Gubu la Mawifi, lakini pia mnakwenda katika tamasha la kuwafariji watoto yatima likiambatana na burudani kutoka Daru Sauti mkiwa kama wenyeji. Nini kipya tukitaraji kutoka kwako katika upande wa burudani?
Mimi niseme tumombe Mwenyezi Mungu tu atufikishe hiyo siku, wenyewe watakuja kujionea kitu ambacho tumewaandalia.
Kuna kazi nyingine yoyote mpya au tutaraji kuburudika na Gubu tu?
Siwezi nikasema kwamba siwezi nikawaambia nini nini, lakini yani kikubwa naomba tu tuombeane uzima hiyo siku ifike.
Hapa nachokimaanisha raha ya kila ambacho unakiimba basi na mashabiki waweze kukiitikia, ndio wanakupa morali ya kwenda nao pamoja.
Naona nini simu inakatakata.
Hello? Okay, nilikuwa nasema hivi, moja ya kikwazo kikubwa ambacho sasa hivi kinakukumba wewe ni umbali kutoka Zabibu alipo hadi crew ya Daru Sauti ilipo, nilikuwa namaanisha Morogoro.
Ndiyo.
Lakini hili tukio linakwenda kufanyika Morogoro, maana yake pia tunahitaji kupata burudani ya kutoka kundi la Daru Sauti. Maana yake hamna maandalizi yoyote mpaka hivi sasa kwa sababu uko mbali, maana yake tutarajie uwepo wa show mbaya au shida ni nini?
Maandalizi yapo na tumeshafanya, kwa sababu kabla ya tamasha tumekutana na kaka, tumefanya maandalizi na tumeshafanya kurekodi. Kwa yani siwezi kusema kwamba hakuna burudani, burudani ipo kwa upande wangu ipo na kwa crew nzima ipo.
Okay, tusimame kwa Zabibu kama Zabibu peke yake. Kuna kitu gani cha tofauti ambacho tukitaraji kukipata katika tamasha hilo kwa mwaka huu?
Kwangu mimi naona ndo yule yule ambaye siku zote nipo hivyo, lakini kwenye upande wa burudani nitakuja kitofauti.
Kipi sasa tutaraji cha tofauti sana na vile ambavyo tulikuwa tumevizoea?
Naweza nikasema tuombe tu Mwenyezi Mungu, mtaona hiyo siku, ila msikose, ni jambo ambalo kubwa zuri.
Okay, kuna dressing code yoyote ambayo mmeiweka kwa ajili ya watu ambao wanakuja katika tamasha hilo?
Kwa dress code kwa watu wanaokuja katika tamasha bado, lakini kwa crew yetu sisi tunayo.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini vipi tutarajii kukuona unapanda jukwani na mzee?
Haya, asante.
Tutaraji kukuona unapanda jukwani na mzee?
Lazima sasa, huyo namwachaje? Kila tunapofanya tamasha lazima aweze kunisapoti kwa sababu kanikuta kwenye haya mambo na anasapoti pia ninachokifanya na anakipenda. Kwa Lazima awepo.
Okay, shukran.
Haya.